Kati ya Yanga ya Dar es Salaam na Horoya AC ya nchini Guinea, nani ambaye amelamba dume kwenye dili la Heritier Makambo, mshambuliaji makini na mshambuliaji hatari ambaye alitokea DR Congo na akatua jijini Dar es Salaam kwa mkataba ambao aliupata ndani ya Jangwani? Sasa kati ya timu hizi mbili ni nani ambaye amelamba dume? Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Jiunge na mimi kwa kusubscribe, then baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo, ili mradi tu kama simu yako ama laptop ndo unaitumia iwe na bando, basi utakuwa na uhuru wa kuweza kutazama na kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Bwana, karibu sana. Mimi ni Johnny Martin, assalamu alaikum. Sasa kikosi cha Yanga ambacho bado kinagombania nafasi ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2018 2019 bado inapambana, lakini wakati ikiendelea kupambana, mshambuliaji wao hatari ndani ya kikosi cha Yanga Heritier Makambo ameondoka ndani ya kikosi hicho na inawezekana ameacha simanzi kubwa ndani ya kikosi cha Jangwani. Naizungumzia Yanga ya Dar es Salaam. Sasa kati ya Horoya AC ambayo Heritier Makambo kwa taarifa ambazo zipo kwamba amevutiwa na klabu hiyo ya nchini Guinea na amesaini mkataba ndani ya klabu hiyo ama mabingwa hao kutokea pale nchini Guinea. Sasa hapa kwenye ishu ya Makambo kuna vitu viwili, kwa maana ya kwamba kuna mtu ambaye amewini kwa maana amelamba dume, na kuna mtu ambaye inawezekana akawa hajalamba dume ama hajafaidika kwa kiasi kikubwa kama mwingine ambavyo atakuwa amefaidika. Mshambuliaji huyo wa Yanga ambaye asili yake ni nchini Kongo, Heritier Makambo amewashukuru sana mashabiki wa klabu na timu kwa ujumla kwa sapoti waliompa katika kipindi cha mwaka mmoja ambacho alikuwa akiitumikia klabu hiyo yenye maskani yake ya Jangwani na Twiga, naizungumzia Yanga. Na hiyo imekuwa ni baada ya siku chache tangu aliposafiri kwenda nchini Guinea kwa ajili ya kuweza kufanya vipimo na klabu ya Horoya AC ambayo imeonyesha nia ya kuweza kumsajili kwa ajili ya kuweza kumtumia kwenye ligi ya mabingwa Afrika ambayo klabu hiyo inashiriki msimu ujao 2019 2020. Makambo yupo katika hatua za mwisho kabisa kwa ajili ya kuweza kukamilisha dili hilo ama uhamisho huo wa kwenda kwa mabingwa hao wa ligi kuu pale nchini Guinea ambao ni Horoya AC ambayo imepanga kuweza kuimarisha kikosi chake ama kuweza kutia makali ndani ya kikosi hicho. Sasa mshambuliaji huyo ambaye alikuwa kwenye mbio za kuweza kuwania kiatu ama mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2018 2019 ambaye alikuwa akichuana vikali na mchezaji wa Simba Sports Club MK14 Meddie Kagere ambaye kwa sasa ndiye anaongoza kwa ufungaji wa magoli katika ligi kuu Tanzania bara. Heritier Makambo alifanikiwa kuweza kupachika mabao 16 katika msimu huu wa ligi ambao baada ya hapo aliwaaga mashabiki wa Yanga kupitia moja ya akaunti yake ama ukurasa wake kwenye mtandao wa kijamii, na aliandika hivi: nitakumbuka mashabiki wa Yanga kwa upendo na sapoti yao kwangu, watabaki moyoni mwangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Heritier Makambo, mshambuliaji huyo ambaye alitokea FC Lupopo ya DR Congo kwa mkataba wa miaka miwili, akatua na akaingia jijini Dar es Salaam kwa mabingwa wa kihistoria, anaizungumzia klabu ya Yanga, na akasaini dili ama mkataba wa miaka miwili. Hivyo sasa kwenye mkataba wake ameweza kutumikia nusu ya mkataba ule ambao aliweza kuisaini. Sasa hapa ndiko ambapo Yanga inaonekana wazi kabisa imeweza kulamba dume kutokana na mkataba ambao umevunjwa na klabu ya Horoya AC na baada ya kuweza kumchukua Heritier Makambo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Yanga ndo ambaye amelamba dume kwa sababu Heritier Makambo ameondoka, lakini Yanga imeweza kufaidika kupitia kwenye mkataba ambao Heritier Makambo alikuwa ameweza kuusaini na umeweza kuvunjwa. Aidha pia mkurugenzi wa ufundi wa Horoya AC anatarajiwa pia kutua nchini Tanzania wiki hii kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo na viongozi wa Yanga ili kuweza kukamilisha dili hilo la usajili. Kwa hiyo hapa Yanga inaonekana wazi kama ambavyo nakwambia imeweza kulamba dume, kwa maana kwamba imeweza kufaidika kwa kiasi kikubwa sana. Mara ya mwisho sikumbuki ni mchezaji gani ambaye alivunjiwa mkataba wake ama Alivunja mkataba na akaenda kucheza nje kwa siku za hivi karibuni. Nafikiri Heritier Makambo inawezekana akawa ni mchezaji miongoni mwa wale wachache ambao imetokea kwake na ameweza kupata dili nje ya mipaka ya Tanzania. Ingekuwa ni heri kama Heritier Makambo angekuwa ni raia wa Tanzania, basi nafikiri nchi yetu pia ingeendelea kuongeza wachezaji wengi ambao wanacheza klabu mbalimbali nje ya mipaka ya Tanzania. Kila la heri kwa Heritier Makambo ambaye ameamua kuondoka zake Jangwani na msimu huu unaenda kumalizika. Yanga mpya, Yanga mbele daima. Tuandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hii taarifa ambayo umeweza kuisikia, kuhusiana na taarifa ambazo kwa sasa hivi ndizo ambazo zinazungumzwa sana kwenye ishu nzima ya usajili, na Heritier Makambo ameteka vichwa vya habari sehemu tofauti tofauti. For now mimi natia nukta. Jiunge na mimi kwa kusubscribe, then baada ya hapo taarifa zote zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mimi hapa Johnny Martin, tukutane tena wakati mwingine.